Kaunti ya Baringo na West Pokot wanaishi kwa hofu kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya wezi wa mifugo eneo hilo, mashambulizi ambayo yamesababisha vifo na kulemaza masomo katika shule tano eneo hilo. Aidha, katika eneo la Pokot Kaskazini, wakaazi wanaomboleza kifo cha mtoto mwenye umri wa miaka 12 aliyeuawa na wezi wa mifugo hapo jana. Wakaazi wa maeneo hayo wanasema sasa wamepoteza matumaini ya kuishi huku wakiishi kwa hofu iwapo na wakiisihi serikali kusuluhisha hilo ni iwapo watasalia au la. Sheila Chelangat ana mengi zaidi.
Kifo cha askari wa NPR ni cha hivi punde kutokana na mashambulizi ya wezi wa mifugo hapa Baringo. Shambulizi hili likitokea kilomita 1 tu kutoka shule ya msingi ya Nasokuro, na wawili hawa waliponea katika shambulizi hilo.
Wakati nilijaribu kutoroka, nikaona ni kama risasi imezidi sana na ni kama hao watu wanakimbia towards the direction. Nikaamua kuamuka ili ni dive niingie msitu. Ndio sasa risasi ikanipata mkono, nikaanguka. Na hapo wakati niliingia msitu ndio nikajua kidogo niko sawa.
Kwa takriban wiki 2 majangili hao wanasemekana kuzunguka shule hii ya Nasokuro, jambo lililowatia hofu walimu na wanafunzi. Hili likiwalazimisha wanafunzi kutumia boti ya shule licha ya mawimbi makali kwenye ziwa hili, kwani ndiyo njia pekee salama zaidi kwao ya kwenda shuleni.
The bandits are known. Even the one who killed the teacher had his phone. The security forces must act now.
Jumatano iliyopita mwanamume mwenye umri wa miaka 59 aliuawa, hii ikiwafanya wenyeji wa Yatia kutoroka makwao. Shule pia katika eneo hili zimefungwa na hali ni hiyo hiyo Kosile, Ng'aratuko, Kibenos na Kagir, shughuli za elimu zikizidi kulemazwa. Kaskazini mwa Pokot, wakazi wa kijiji cha Takaywa wanaishi kwa hofu. Mvulana mwenye umri wa miaka 12 aliuawa katika shambulizi.
Usikae Nairobi ukifikiria umemaliza kazi. Kama unataka kuja maliza kazi, kuja West Pokot, kuja Turkana, unganisha viongozi, ongelesha viongozi.
Wenyeji wanasema wamepoteza matumaini katika hatua ya serikali, kwani mikakati iliyowekwa haijazaa matunda yoyote.
Sasa imekuwa ni kusafirisha wagonjwa na kusafirisha maiti. Kazi yetu kwa Baringo imekuwa ni hiyo. Hii nchi yetu imerudi kwa nini? Na ndio tunauliza kila siku rais. Rais, umetupea watu ambao wanatulinda, lakini kuna kitu wamesahau.
Ombi lao kwa sasa ni kwa serikali kuchukua hatua za haraka na kuendesha operesheni ya usalama eneo hilo ili kuokoa maisha. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.